Hello, welcome Six Graphics. My name is GDC 6. Karibu Six Graphics. Leo tunakwenda kuangalia kujifunza jinsi ya kuhamisha channel ya YouTube kwenda kwenye account nyingine ya email nyingine. Leo tutaona jinsi ya kuhamisha channel kutoka kwa account moja ya email kwenda kwenye account nyingine. So kama una hilo tatizo hapo umefika. So hapa tuko YouTube, kama kawaida utaingia YouTube, alafu then uta login kama kawaida unaona hapa uta login kwenye account hiyo ambayo unataka uhamishe. Okay? Kama unavyoona mimi account nataka kuhamisha ni hapa inaitwa Universal Simulation Games. So ninachokifanya nitaingia nitakuja hapa kwenye hii account hapa, then nita click mara moja namna hii, yani nita left click, alafu then nitakuja kwenye settings. Bonyeza settings itafunguka namna hii hapa, lakini ikishafunguka namna hii utakuwa kwenye accounts. Mara nyingine wengi wanakuja kwenye advanced, lakini hapana, unachotakiwa kuja unakuja kwenye channel managers. So utakuja hapa kwenye channel manager utabonyeza add or remove managers, utabonyeza hii okay. Ukishabonyeza hii utafika hapa ambapo utaandikia brand account details, kwa sababu hii ni brand account, kuna account yenyewe ipo ambayo inamiliki hizi account zingine. So nataka nitoe hii brand account kuipeleka kwenye email nyingine. So hapa nachokuja kufanya nakuja kubonyeza hapa kwenye users, ku change roles, invite and remove users. So nachokuja kufanya hapa nita click manage permissions. Nikiclick manage permissions ita load namna hiyo, itahakikisha husika. So nitaweka password yangu hapo na nita click next, then kama kawaida itakuwa imesha hakikisha. So nikija kukliki tena hapa kwenye manage permissions itakuwa namna hii. Ukiangalia hapa akaunti ambayo inamiliki hiyo Unyama Online ni inaitwa Afya Club, okay, ambayo ndio primary owner wa hiyo account. So ukitaka ku invite au kuremove mtu au kubadilisha rules au kazi kwenye YouTube channel yako, unachotakiwa kuja kufanya unabonyeza kwenye hichi hapa kidude hapa kimeandikwa, kuna hichi hapa kinaonyesha kama alama ya mtu hiki. So nikiklik hapa hivi itakuja hii hapa window inaniambia kwamba add new users. So hapa naweza nikaweka names au nikaweka email. So ngoja niweke email. So the email hii hapa imeshakuja. Ukipatia tu unaweza ukaandika email nyingi hapa uwezavyo. So unaweza uka invite watu wengi, lakini kumbuka kabisa kwamba hapa chini kuna sehemu ya kuchagua rules. So unakuja hapo unachagua rules. Kwa mfano kama unataka mtu awe manager unachagua manager. Kama mtu unataka awe communication manager unaweza ukachagua communication manager. Kwa mfano kama unataka umove account kutoka, yani ije itoke kwenye account yako kwenda kwenye account nyingine, sawa? Yani itoke kwenye account yako iende kwenye account nyingine ya email, yani ulionayo, labda unataka kuchange email au unataka umeuzia mtu account unataka ku move, okay? So unakuja hapo una click owner. Ukiclick owner, kumbuka primary owner ni mimi hapa hapa ambaye ni Afya Club, lakini huyu anakuwa owner lakini not primary owner. So unacho click hapo unakuja una click invite. Ukisha click invite unaona hapa amekuwa invited na amepewa nani ya owner. So una click done. Okay. Tukirudi sasa to login kwenye hiyo email afu tuangalie email hapa. Tuenda kwenye email then nitaangalia invitation. So nita login kwenye hiyo huyo jamaa ambaye ndio hapa Visual, then nitaangalia notification. Ukiangalia hapa unakuta kuna email imeandikwa kwamba Google My Business Afya Club invited you to own Unyama Online TV. So ninachotakiwa kuja kufanya nita click namna hii na itaonekana namna hii kwamba you received an invitation, Afya Club invite you to share ownership of Unyama Online TV. So kama unakataa uta accept, lakini ukibonyeza hapa una accept. So niki accept hapa invitation inakuja inarudi namna hii, inaniambia kwamba become an owner of Unyama Online TV, accept the invitation from here. So nabonyeza accept. Ukibonyeza accept, ina accepting hapa chini Na inakuwa tayari imeshakuwa nani. Sasa kwa upande sasa wa yule ambaye yani hapa tuko kwenye upande wa yule ambaye tumemuvia account, yani tumempa account lakini bado tumempa ni owner lakini sio primary owner. So ukitaka kuja kuhakikisha unakuja hapa kwenye kuhakikisha, uta login. Okay, ngoja ni login. Yes, na login namna hiyo. Okay, so nikija hapa nikibonyeza permission, sasa yule ambaye ame accept ile nani, kama unavyoona hapa, hapa ni mimi hapa ndio huyu hapa ambayo imeandikwa John Visual. So hapa ukiangalia mimi ndio primary owner, huyu ni owner. Kwa hiyo huyu anaweza kumtoa huyu, umeelewa? So ili na yeye kama umemuuzia account au umemove account kwake, so unachotakiwa kufanya yeye anachotakiwa kufanya sasa, au wewe unaweza kumsaidia pia. Kwa mfano kama hapa mimi nilivyofanya, unaweza ka login kwenye email yake na ukamsaidia. Kwa hiyo utakuja hapa utakuja kubadilisha kwenye primary owner. Kwa hiyo ukibonyeza hapa unapewa maelekezo ili awe primary owner. Nasema make John Visual primary owner of Unyama Online TV is the primary owner. John can add and delete other owner of manager, change account permission including yours, delete this account completely. So unachokifanya unakuja kwenye fanya una transfer account. Sasa wanakuambia hapa chini hapa primary ownership can,
Hapo wanasema kwamba primary ownership italast kwa user kama akimanage hiyo account ndani ya siku 7 ndio atapata hilo primary ownership. So iko hivyo.
So hapo unakuwa umemaliza, na ukicancel hapa ina maana utakuwa ume remove. So unachokuja unabonyeza done. So hapa ndio tunakuwa tumefikia mwisho wa kuhamisha account. Kwa hiyo ukiangalia hapa tayari huyu naye ana account. So ukija hapa ukasema labda unaingia YouTube, then kwenye hii account, then tukaingia kwenye tukaenda kwenye create channel hapa, tuka create channel. Okay. Okay, tuko hapo. Kwa hiyo tukija tukibonyeza hapa tunaweza tuka switch account, kwa sababu ukiangalia hapa tayari kuna John Visual, kuna hii hapa ambayo tumeimove. Kwa hiyo ukibonyeza hapa ina switch, inakuja account nyingine kama hivyo. Kwa hiyo tukija hapa tuka view channel, kwa hiyo tunakuwa tuko kwenye Unyama Online TV. So umeona kabisa hapa tumemove account kama hivyo. Kwa hiyo jinsi ya kumove account ndio namna hiyo. So kama umelike, kama umependa video hii, subscribe, like na comment. Kama kuna tatizo lolote comment hapo chini, then tutafanya usaidizi. Six Richie, karibu sana Six Graphics.